Sasa ni juu yako kuitafsiri hiyo katika katiba. Maana yake nini? Wanataka nini? Ni muhimu hili. Ni muhimu hili na kuelewa na kusisitiza. Kwa sababu njia mojawapo ya kuwafanya wananchi wasiweze kushiriki kusema kwa bana wewe hujui katiba iliyopo. Kwa kwanza ngoja nikufundishe katiba iliyopo. Wewe niandike mradi nipate hela za wafadhili nije kukufundisha katiba iliyopo. Tumeelewana? Njia nyingine ya kufanya wananchi wasiweze kushiriki ni kusema hapana, hiyo ulizungumzia sawa, utazungumza na waziri wa kilimo, lakini haihusiki na katiba. Njia wa kufanya wananchi wasiweze kushiriki. Wananchi maskini atakaa atafanyaje? Kumbe hili sio katiba bwana. Ndio maana ni muhimu kwa wale ambao wamepewa fursa kama yetu. Na hatukupewa fursa kama yetu kutoka kwa watawala. Fursa hiyo tuliyopata ni kujasho la wananchi, sio? Kuhakikisha kwamba haya yote ni mambo ya katiba na jinsi ya kuitafsiri katika katiba. Kwa sababu katiba kama nilivyosema ni nafasi ya wananchi, nafasi ya wananchi kuweza kujadili mambo yao. Swali la tatu sikuelewa vizuri, thamani ya kwa vipi?
Katika mjadala anamaanisha kwamba nguvu yake itakuwaje, kwa sababu mjadala huo unakuwa unafanyika wakati ule mlala hoi anashiriki afu na yule mlala heri anashiriki.
Nguvu yake itakuwaje? Nguvu yake itakuwaje? Ni swali muhimu, sina jibu. Sina jibu kwa sababu kama nilivyosema, hatimaye katiba itadhihirisha uwiano wa nguvu, sio? Sasa nguvu yake itakuwaje? Sina jibu. Na sisi tunatakiwa kufanya uchambuzi, au sio? Kuhusu nguvu ya huyu mlala hoi. Juzi juzi nilikuwa nazungumza na mlala hoi mmoja, anasema hiyo bana, hiyo hainihusu mimi hiyo. Hiyo katiba hainihusu mimi hiyo. Zungumzeni tu ya wasomi, hainihusu mimi. Nafikiri bado tuna muda kidogo, naweza tukaendelea na maswali mengine. Microphone. Swali moja, nimeambiwa swali moja. Twende nyuma kule. Au mkisimama wewe, basi tuanze na wewe alafu swali tutamaliza na yeye.
Umesema kwamba katika dhana tunayoongelea katiba kwamba ilizaliwa na mapambano ya vikundi au matabaka yenye maslahi yanayogongana. Na tena hasa katika matabaka tunayozungumzia, kwa mfano tuna tabaka la watwana au walalahoi na tabaka la wale walalaheri au wale watu ambao ni familia bora kwa ujumla. Sasa naam,
Microphone yako iko on eh? Microphone yako.
iko on.
Okay. Sawa.
Na chelea kusema kwamba katika swala zima la mapambano ambayo tumeyaona kwamba katika migongano ya kuweza kuipata katiba, na tayari imeshaonekana migongano hiyo hata katika hatua ile ya kupitishwa kwa ule mswada wa pili wa kuratibu ukusanyaji wa maoni ya katiba mpya. Tayari ilionekana kwamba kuna baadhi ya tabaka ambalo ni tabaka la wale ambao ni wavuja jasho walipokuwa wakipinga kuwekwa kwa wakurugenzi pamoja na wakuu wa wilaya katika swala zima la ukusanyaji wa maoni ya katiba. Lakini kundi jingine ambao ni kundi la walalaheri walikuwa wakilazimisha kuwepo kwa wale wakuu wa wilaya ambao wanatajwa kama makada katika ilani ya chama fulani. Sasa nachelea kusema, je, Tutafanya nini ili kuweza kupata tume huru ya uchaguzi ambayo itaratibu kwa mara ya mwisho maoni hayo yatakayokuwa yamekusanywa ya kikatiba? Maana kuna hadithi moja ambayo iliwahi kutokea iliyokuwa ikimuhusu paka na panya, kwamba panya walifanya mkutano wa kwamba ni nani atakayemfunga paka kengele, lakini ikaonekana katika swala zima la kumfunga paka kengele linakuwa gumu kutokana na kwamba anakosekana yule atakayekuwa tayari kumwajibisha kwa mara ya kwanza kabisa paka, ili wale panya wengine waje washiriki katika kumwajibisha. Kwa hiyo napenda kujua ni michakato gani au ni utaratibu gani utakaofanyika ili kuweza kupata tume huru ya uchaguzi itakayoratibu yote atakayofanyika katika mchakato mzima wa kupata katiba mpya. Asante.
Kule mwisho. Ndio.
Nashukuru Profesa kwa mhadhara. Swali langu linafuatana na hoja uliyoitoa ya kwamba katiba ni mapambano kati ya walala hoi na walala hai. Lakini katika mfumo wa kibepari ambapo umekuwa ukijibadilisha kila kipindi, walala hai wamekuwa wakipenyeza interest zao kwa kutumia njia nyingi, kwa kutumia mifumo na taasisi ambazo zimekuwa zikijidhihirisha kuwa zinawasimamia au kuwawakilisha jamii. Kwa mfano, kumekuwepo tayari kuna taasisi ambazo zimesajiliwa na zinaonekana kuwasilisha maoni ya walalahoi. Ni nini nafasi ya walalahoi kutambua jinsi ambazo walalahai wanapenyeza interest zao? Leo hii kuna taasisi kwa mfano inazungumzia kuwakilisha wananchi, na wananchi wameaminishwa katika mfumo huu kwamba kwa kupitia taasisi hii unaweza ukasikilizwa maoni yako, lakini kiukweli taasisi hizi ni matokeo ya mfumo huu huu wa kibepari. Sasa naomba utueleze nini nafasi ya raia na nini kifanyike. Asante.
Sawa, nashukuru. Naona tuna haraka sana ya kwenda kwenye mchakato huo ambao unaendelea. Nafikiri itatubidi sasa tumeambia kwamba tunamaliza muda wetu kwa nijibu maswala haya alafu tutaendelea katika mhadhara wa pili. Lakini mimi naona kwanza kabisa ni muhimu tusiwe na haraka. Tusiwe na haraka. Tujifunze vizuri. Kwa sababu tukiangalia historia yetu, ambayo tutaanza katika mhadhara wa pili, kuna mengi ya kujifunza katika historia yetu. Haya maswali mengi mnayozungumza kwa kiasi fulani yatajibiwa katika kuangalia historia yetu ya utungaji wa katiba. Kwa tusiwe na haraka. Alafu ya pili, na tuwe waangalifu kidogo pia. Tusichukulie kama ni ukweli mtupu kwamba chama hiki kinaakilisha maslahi ya walala hoi na chama kile kinaakilisha maslahi ya walala heri ya walala hai. Tusiwe na haraka sana, tuwe waangalifu katika hili. Kwa sababu mara nyingine mvutano unaweza ukawa kati ya vikundi wa tabaka lile lile, sawa, ingawa wako katika vyama tofauti, lakini wanaweza kuwa na maslahi ya tabaka lile lile. Ni muhimu hili, naona ni muhimu hili, hasa kwa wale ambao wanajidai kwa wasomi na angalau wana msimamo wa walio wengi umma. Tume Huru ya Uchaguzi, mambo haya yote ni taasisi mbalimbali na masuala mbalimbali ya content ya katiba. Nafikiri itaizungumzia, lakini kwa upande wangu kwa kweli nia yangu sio kuzungumzia ile. Nia yangu ni kuzungumzia mambo ya msingi. Mambo ya msingi. Kwa sababu hayo mengi mnayozungumza, okay, mwingine atasema nataka tume huru ya uchaguzi. Mwingine anasema si hatutaki uchaguzi bana. Kwani uchaguzi unatusaidia vipi? Unaona hiyo? Sehemu ya mjadala. Na tusema mimi haya yote ni kujadili. Haya yote ni kujadili. Tusije tukafanya kwamba sisi tumeshafanya maoni yetu tunajua tunachotaka. Mnajuaje? Mnajuaje? Mnajadili. Sasa nachosema mimi, hata hayo maoni ni mchakato.
Hata hayo maoni ni mchakato, lazima tujadili. Katika kujadili utakuta kumbe nilikosea hapa. Unaona hii? Ndio maana umuhimu wa mijadala. Mijadala kati yetu sehemu zote. Tusiwe na haraka ya kuwa na maoni na kutoa maoni. Sasa tunazungumzia swala nzima la jamii yetu, taifa letu. Ndio umuhimu wake. Ni kweli katika mfumo unaotawala taasisi zake, taratibu zake, mwenendo wake utakuwa unaegemea kwa maslahi ya wanaokuwa katika utawala, sio utawala wa kisiasa, utawala kiuchumi. Ni wazi. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu kwamba hii lazima tuitambue. Sasa katika hali hiyo wale ambao sio sehemu ya mfumo huu wanaweza wakafanya nini, wanaweza mkakati gani ili haki zao na interest zao na maslahi yao pia iweze kuingizwa. Tunahitimisha hapa kwa leo, nawashukuru sana, na kama nilivyosema tunaendelea na mihadhara hii, na mhadhara wa pili itakuwa wiki ijayo siku ya Jumatano kama saa hizo hizo kuanzia saa 3. Asanteni sana.